Kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Kanisa na watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tuna ujumbe ambao tuko nao tunautazama, ambao Bwana ametupa, ambao una kichwa kinachosema vita ya mpanzi, kwenye mabano vita ya kuasisi. Na tumejaribu kutazama mambo kadha wa kadha sawa sawa na kile kitabu cha Marko sura ile ya 4 na ule mstari wa 3, maandiko yanapozungumza anasema, sikilizeni, tazameni, mpanzi alikwenda kupanda. Na ule mstari wa 14 akafafanua akasema, mpanzi ulipanda neno. Na tukaona neno ni mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu. Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu tumepewa mawazo ya Mungu na tunapaswa kwenda kuyapanda, tunapaswa kwenda kuyavika mwili. Na tukajaribu kuangalia habari ya mlengo wa vita ya mpanzi. Tukaona mlengo wake wa kwanza ni kumzuia mtu kupanda, kumzuia mtu kuanza jambo, kumzuia mtu kuanzisha kitu fulani. Ndio mlengo wa kwanza wa vita ya mpanzi. Na tukaona mlengo wa pili ni kuzuia matunda kwa kile alichokipanda ama kile alichokianzisha. Ni kuzuia matunda kwa kile alichokipanda ama kile ambacho amekianzisha. Kwa jambo la kwanza, vita ya mpanzi inakuzuia kupanda, inakuzuia kuanza jambo fulani. Hilo ni mlengo wa kwanza wa hiyo vita. Mlengo wa pili, unazuia kile ambacho umekianzisha kisipate nafasi ya kuleta matunda kwenye maisha yako. Na tukasema tutaanza kuangalia jana Kwenye ule mlengo wa kwanza, vita ambayo inazuia kupanda, kuanza jambo, na tukaangalia jana na leo pia tutapata nafasi ya kutazama kwenye huo mlengo. Lakini kuanzia kesho na Ijumaa tutaangalia sasa vita ambayo inayomzuia mpanzi kila alichokipanda kisilete matokeo chanya au kisiwe na matunda kwenye maisha yake. Jana tukaona vita ile ya kwanza ya mpanzi ambayo mlengo wake ni kumzuia kupanda. Tukasema ni vita ya giza, vita ya giza. Tukaona jinsi ambavyo giza linamzuia mtu kuanza kitu. Tukasema giza, vita ya giza ni vita ambayo inamzuia mtu kupata taarifa muhimu kwa ajili ya kuanza jambo fulani. Kama utakosa taarifa muhimu kwa ajili ya kuanza jambo fulani, itakuwa ni ngumu sana kwenye maisha yako kuanza jambo hilo. Siku zote watu wanaanza mambo ambayo angalau wana taarifa nayo. Haleluya, watu wa Mungu. Hauwezi kuanza kitu ambacho hauna taarifa nacho. Kwa hiyo giza linatuzuia kupata taarifa muhimu sana. Tukaangalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 kwa habari ya giza ambalo lilitokea Israeli, Misri. Tukaona maandiko yanasema ya kwamba ule mstari wa 23 kwamba hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala kuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe. Lile neno mwenziwe ni mtu ambaye amebeba taarifa sahihi kuhusu biashara fulani, taarifa sahihi kuhusu miradi fulani. Sasa kama kuna giza, wewe hauwezi kuonana na huyo mtu ambaye amebeba hizo taarifa. Na tukapata nafasi pia ya kuomba jana. Lakini pia wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Hauwezi kuondoka ukaenda kupanda. Inasema tazameni, mpanzi aliondoka kwenda kupanda. Kama kuna giza, hauwezi kuondoka ukaenda ukapanda. Yakobo alipovamiwa na giza, alikaa hapo usiku kucha. Maandiko yanasema akachukua jiwe akalilalia, akalala pale pale. Kwa hiyo jana tulitazama kwenye vita ya giza, na tunaamini kabisa ya kwamba kwa maombi ya jana kuna taarifa Bwana ataleta kuhusu jambo fulani kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Na wale watu waliobeba taarifa muhimu kwenye maisha yetu tutaonana nao kwa jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Alafu nisikie makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana. Na jana tukasema ya kwamba kuhusu Mungu, Mungu huwa anatoa tu taarifa za kuanzia. Hilo ni jambo la muhimu sana. Yaani huwa anatoa taarifa za kuanzia, alafu zingine zitakuwa zinafuata baadaye unapokuwa umeweka kwenye matendo zile taarifa za kwanza. Sasa leo tutatazama vita nyingine ya mpanzi ambayo ni vita inayomzuia kupanda. Alafu kesho tutaanza kuingia sasa kwenye zile mbegu ambazo zimeshapandwa tayari, kwa habari ya miiba, kwa habari ya ndege na kwa habari ya habari ya mwamba. Kwa hiyo kesho tutaingia hapo. Lakini leo nataka tutazame tena vita nyingine ya mpanzi ambayo inamzuia mtu kupanda. Nimeipa jina la vita ya upepo. Vita ya upepo, vita ya upepo, vita ya upepo, vita ya upepo. Tuseme kanisa, vita ya upepo. Ongeza sauti. Amen. Njia ya kwanza ya kufundishia ni kukalili, na tayari umeshakalili. Tunaweza kuendelea sasa. Mhubiri sura ile ya 11 mstari wa 4. Mhubiri sura ile ya 11 na ule mstari wa 4. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 11. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 11 na ule mstari wa 4, maandiko yanasema ya kwamba mwenye kuangalia upepo hatapanda. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Mwenye kuangalia upepo hatapanda. Maandiko yanazungumza kwa habari ya upepo. Mtu ambaye anatazama upepo, huyo ni mtu ambaye hawezi kupanda. Ni mtu ambaye hawezi kupanda. Tunapozungumzia kwa habari ya vita ya upepo, tunazungumzia kwa habari ya vita ambayo inamzuia mtu kufanya jambo kwa nje. Ni vita inayotokea kwa nje, lakini ile vita inajaribu kuzuia ama kuathiri uwezo alionao ndani.
Yaani kimsingi tayari mtu ana wazo tayari na anatamani kwenda kupanda kabisa. Jana tulikuwa kwa habari ya mtu hana wazo kwa sababu hana taarifa sahihi. Sasa hapa ni mtu tayari ana wazo kabisa, anafikiri kuanza jambo fulani, lakini kuna mazingira ya nje yanayomzuia kufanya jambo hilo. Kuna mazingira yanayotokea nje, kuna vita inayotokea nje, kuna hali fulani kwa nje ambayo inamzuia kufanya jambo hilo. Na inawezekana ikawa ni hali yoyote ile. Inawezekana labda kuna vita, inawezekana ni soko, ama kuna ugonjwa, ama anapiga mahesabu, ushuru ni kama huko mwingi kwenye akili yake anawaza hivyo. Kwa hiyo ile vita ya nje inaathiri ule uwezo ambao anakuwa nao ndani. Na watu wengi ambao wametazama upepo, wametazama masuala ya kodi, wakatazama masuala ya magonjwa, wakatazama masuala ya soko, wakaangalia upepo, mara nyingi hawa watu wameshindwa kupanda, wameshindwa kuanza jambo fulani. Kwa sababu ukiangalia sana upepo, ukiangalia sana mazingira ya nje, ule uwezo wako wa ndani unakufa, unapata hofu, unapata mashaka, na ule uwezo uliokuwa nao na wenyewe pia unapotea. Kwa hiyo tunashindwa kupanda kwa sababu tumeangalia sana upepo. Sio vibaya kuutazama upepo. Inawezekana ikawa ni vyema ukaangalia upepo, lakini ukatafuta namna ambayo unaweza ukashinda hiyo changamoto ya upepo. Lakini tulio wengi upepo umetushinda. Tulipoangalia wengine walifanya wakashindwa, wengine walifanya wakaferi, na sisi tunaona ya kwamba tukifanya tutashindwa. Kwa mwisho wa siku tumeshindwa kufanya jambo fulani, tumeshindwa kupanda kwa sababu tumeangalia upepo. Na wakati mwingine tulipoangalia soko tukaona ni kama hakuna soko, tayari wazo lipo, ila ukiangalia ni kama soko hakuna. Unawaza hivi, nikienda kulima matikiti hayo tamuuzia nani? Kila mtu analima matikiti. Unawaza hivi, nikifungua banda la M-Pesa au banda la Tigo Pesa ama banda la TTCL, sio nini hizo pesa pesa hizo, nikifungua hizo pesa pesa hizo hivi nani atakuwa anatoa hela? Maana kila mtu sasa ni kama ana hilo banda na kama ana hilo banda. Kwa mara nyingi tumeshindwa kupanda kwa sababu tumeangalia upepo. Na hata kwenye masuala ya sadaka, kwa sababu pia sadaka pia na yenyewe ni mbegu. Na tuna watu ambao hata sadaka wanashindwa kupanda kwenye shamba la Bwana ni kwa sababu wanaangalia nini? Upepo. Kwa lugha nyepesi, pia upepo ni kitu kinachovuma kwa sasa mjini. Ni kitu gani? Ndio maana pia ya neno upepo. Ukiangalia sana vitu vinavyovuma kwa sasa hivi mjini, unaweza ukashindwa kupanda, ukashindwa kuanza jambo. Kwa ni muhimu sana kwenye maisha ufahamu ya kwamba kuna upepo ambao unaweza kukuzuia kupanda. Mazingira ya nje, mazingira ya nje, flame bei zake ziko juu. Huo ni upepo ambao unaweza kukuzuia kupanda. Siku hizi magonjwa yamekuwa mengi, magonjwa ya mimea yamekuwa mengi. Unawasa kwenda kulima mpunga, unawasa kwenda kulima pamba, unawasa kwenda kulima. Ukifikiria kuhusu magonjwa ya mimea utashindwa kupanda. Ukifikiria kuhusu namna ambavyo ni changamoto kwa sasa labda kupata mbolea, lazima utashindwa kupanda. Ukifikiria ule mlolongo wa kusajili kampuni, ukafikiria ule mlolongo wa usajili wa kupata leseni, mlolongo ni mwingi sana mpaka upate leseni ya utalii. Ukifikiria huo mlolongo, lazima utashindwa kupanda. Nini? Umeangalia upepo. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, Bwana Yesu, macho yangu hayatatazama upepo, macho yangu yatatazama msalaba ambao ndiyo asili ya mema. Macho yangu yatamtazama Bwana katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Kwa hiyo mazingira ya nje yanaweza yakaathiri uwezo wa mtu. Kuna watu ambao wana uwezo, anaweza akafanya jambo kabisa akalisimamia likaenda vizuri, anao huo uwezo, lakini akiangalia upepo anawaza ya kwamba hawezi kufanya lile jambo.
Ukiangalia mlolongo sana, unaenda kwenye ofisi za watu unafuatilia leseni, unaambiwa uje mwezi ujao, ukienda mwezi ujao, uje mwezi ujao, mwezi ujao, uje mwezi ujao. Ukiangalia huo mlolongo, hayo mazingira ya nje yanaathiri uwezo wa mtu. Na kuna maeneo ambayo uwezo wa mtu unapata nafasi ya kuathirika kabisa. Upepo unaweza ukaathiri hofu, ukaathiri imani ya mtu. Upepo unaweza ukaleta hofu ndani ya mtu, ile imani aliyokuwa nayo kuhusu jambo fulani ikaharibika kabisa. Upepo unaweza ukaathiri imani ya mtu, ukaleta hofu ndani ya mtu. Lakini pia upepo unaweza ukaathiri kumbukumbu ya mtu. Unajua, kama kuna jambo ambalo linaweza kukusaidia kupanda ni kuwa na kumbukumbu. Unajua, Musa alipokutana na bahari ya Shamu alilia, akamlilia Mungu. Unajua kuna kitu ambacho Musa alikuwa amesahau, ya kwamba yeye akiwa mtoto Mungu aliwahi kumtoa kwenye maji, aliwahi kumwokoa kwenye maji. Kama angekumbuka ya kwamba nikiwa mtoto mdogo, nina miezi 5, nina mwaka mmoja, Mungu aliwahi kuniokoa na maji. Sembuse leo hii niko mtu mzima, atashindwa kuniokoa na maji haya? Kikumbuka tu hiyo basi utashinda. Na huu ndio ushindi ambao ulimpa Daudi. Daudi, watu wengi wanafikiri lile jiwe ndio lililomuua Goliati. Kabla Daudi hajaenda kupigana na Goliati, alikumbuka akasema, yule Bwana ambaye alikuwa ananiokoa kwenye mikono ya simba na dubu, yule yule Bwana ataniokoa na mkono wa huyu jamaa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwenye maisha jaribu kukumbuka, kukumbuka, kukumbuka. Unajua kwa nini mimi huwa nawaambia watu siwezi kufa? Kwa sababu niliwahi kufa. Nikiwa mtoto na mwaka mmoja sina nusu, miaka niliwahi kuugua, yani fuvu la kichwa lote likaoza lote. Hapo kichwani nina alama, yani likaoza. Mtu akiangalia hivi anaona ubongo kabisa hivi, wanaona na madudu madudu mle ndani. Nikapelekwa kwa waganga, kwa wachawi, mpaka nakuja kupona, hawajui ni nini kiliniponya. Sasa mimi nishawahi kufa nikafufuka, kwa siwezi kufa tena. Sasa kuna uwezo ambao uko nao tu ukiukumbuka. Fikiria yani wewe sasa hivi mtu anasema siwezi kufanya kazi huku na biashara yangu, huku nalima mashamba, yani mambo yatakuwa mengi sana. Umesahau ukiwa form 2 unasoma biology, chemistry, civics, sio uraia, Kinjikitile Ngwale, Mkwawa, logarithm, sio zygomycota, microscope. Umejisahau wewe, ni hatari sana. Na ukawa unafaulu. Leo hii tu eti kazi na biashara na kilimo eti siwezi. Unajua niko nalea ndoa, nalea watoto, nimejifungua. Yaani umesahau kipindi kile mafumbo magumu nafumbua. Si nani alimpa shilingi ngapi, alibakiwa yote yuko unafanya. Unatafuta unaambiwa solve x. Mwalimu anaye kwenye ubao solve x. Haukusema namna nyepesi ya kusolve ile x, kuchukue ufutio ukaifute ile x, mwambie mwalimu tayari nimesha solve. Ulikuwa unakokotoa. Sasa wewe ni hatari, ila huo uwezo wote ulishasahau. Yaani unajua wewe hauwezi kufanya vitu vingi kabisa. Siwezi kabisa, yani biashara huku kazi, alafu nalea nanyonyesha, hapana hapana. Umesahau wewe ni hatari. Ukiwa darasa la 3, la 4, la 5 huko unafundishwa mwandiko, unaimba a na e na yani vyote unaimba vyote, na bado kwenye movie unaangalia ya Jumoo mwanzo mpaka mwisho na unaisimulia vizuri. Yaani unaweza ukasimulia ile movie ya Komando Kipenzi mwanzo mpaka mwisho, mpaka na maneno umekariri. Arnold anamwambia mwanae I will back, nitarudi, nitarudi. Unaelewa yote, umekariri kariri yote. Wewe ni hatari. Sasa huo uwezo huo wote huo kwa sababu ya upepo unausahau. Haleluya. Mimi nawaambia ukweli, sisi wanadamu Mungu ametuumba kwa uwezo wa ajabu sana. Ila tu sema huwa tunajisahaulisha sana. Nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, tulivamiwa nyumbani na majambazi. Sasa wakati tumevamiwa pale nyumbani, mama alikuwa bafuni, alikuwa anaoga, alafu baba alikuwa ndani chumbani. Sasa mama alipotoka, Akafunga mlango kule kwenye kile chumba cha baba. Alipofunga akaenda kuoga. Sasa unajua kijijini mabafu yanakuwa nje, sio kama nyie mzaliwa hapa. Bafu inakuwa kule kule. Kule kwetu haiko hivyo, haiko namna hiyo. Haleluya. Kwa mama akiwa anaoga, kwa majambazi yakaingia, bunduki zikaanza kulia. Zilipolia, mama akatoka bafuni, hakwenda kumfungulia mlango mume wake. Huwezi amini, kulikuwa kuna uzio, ukuta mrefu. Mama aliruka. Yaani mpaka leo anamuuliza mama, ule ukuta ulirukaje rukaje? Yaani haiwezekani, yani ule ukuta uruke. Ulikuwa ni mrefu, mama, ule ukuta urukaje urukaje? Kwa sisi tuna uwezo mkubwa sana. Haleluya. Yaani wewe ni raia wa mbinguni, wewe ni jitu la mbinguni. Ila tusema sasa hapa mazingira huku yanakufanya unapata shida, uwezo wako unaathirika. Lakini wewe ni hatari. Unaweza kufanya zaidi ya mambo 10, mambo 20 bado yakafanikiwa. Ninakuombea kwa Bwana, usiutazame upepo, kaanzishe mambo hata kama ni mengi, wewe anzishe. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, nisaidie Bwana kwenye macho yangu, kwenye maisha yangu, nisitazame upepo kwa jina la Yesu. Ndani yangu nina uwezo, ndani yangu nina uwezo. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Unajua wakati ya Gideoni anajificha, anaenda kupepeta ngano kwa sababu ya Midiani wanakuja kuvamia, alikuwa anaenda kujificha. Sasa Mungu alipokuja kumsaidia Gideoni aende akapigane na Midiani, mimi nilifikiri ya kwamba Mungu atamletea uwezo mwingine mpya kutoka mbinguni. Alimwambia inuka kwa uwezo wako huu. Yaani uwezo ulionao tayari. Hapati fresh anointing. Ya uwezo ambao tayari anao ndio akainuke akawaokoe ndugu zake. Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa. Changamoto ni kwamba upepo wa nje umeathiri uwezo wetu. Labda nikuonyeshe andiko moja hapa, sijui nitalipata. Andiko moja hapa, wewe nikuonyeshe andiko moja hapa. Labda nikuonyeshe andiko moja hapa. Nikuonyeshe andiko moja hapa. Mathayo sura ile ya 20, ya 14. Mathayo sura ile ya 14. Okay. Mathayo sura ile ya 14 mstari ule wa 28 mpaka ule mstari wa 32. Biblia inasema kwamba Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Ni Yesu ametokea. Petro akamuona akasema, huyu ni yeye au ni mzimu? Ni kweli ni yeye, kwa sababu alikuwa anatembea juu ya maji, akawa anawaza inawezekana akawa ni mzimu. Sasa akamwambia Yesu, kama ndiyo wewe kweli, sio mzimu, niruhusu nikufuate. Akiamini ya kwamba Yesu akisema jambo linakuwa. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji. Akaenda kwa miguu juu ya maji, akaenda akapanda. Lile wazo alilokuwa nalo Petro la kutembea juu ya maji likaanza kufanya kazi. Akaanza hatua ya kwanza, akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, akatembea juu ya maji. Maandiko anasema lakini alipouona upepo akaogopa. Lakini alipouona upepo akaogopa. Maana ule upepo uliua imani aliyokuwa nayo Petro. Ule upepo uliua uwezo aliyokuwa nao Petro. Alipoogopa, yule anasema akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake, akamshika mkono, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mstari naupenda huwa ni mstari wa 32. Biblia anasema nao walipopanda chomboni upepo uli. Kwa hiyo upepo haukuwa na issue. Issue yake kubwa ni kumzuia Petro asitembee juu ya maji. Waliporudi kwenye chombo ukakoma.
Yaani wewe upepo tu nakuzuia kile ulichokiani hivyo tu basi. Kwa hiyo upepo ulitengenezwa, yani lengo tu na Yesu hakuukemea kabisa. Alimwambia tu Petro, wewe mwenye imani haba. Alipomshika mkono, alipoingia kwenye chombo, upepo ukakoma. Kwa hiyo upepo upo tu kukuzuia usitembee juu ya maji basi. Yaani unaona vurugu vurugu nyingi, si nini, hayo yote hayo matakataka yote, si nini, unaona vurugu vurugu zote huko duniani, mara si corona, ni hayo yote lengo tu usipande. Na kweli kwenye corona hukupanda, hukufanya chochote. Ulikuwa unakula, kazi yako ilikuwa ni kutunza mchele tu. Nitumie, unamsumbua mama yako kijijini, tuma mchele mwingi, tumia, anakutumia kwenye kimbinyiko unatu. Aya. Halo, mwambie jirani yako, jirani, ukizubaa litakulalia. Okay, nataka nizungumze jambo hapa. Ngoja nirudi hapa kwenye notisi zangu. Nataka nizungumze jambo hapa la Bwana. Adui anaweza akatengeneza upepo. Yaani upepo, kuna upepo wa kutengenezwa. Yaani kuna mazingira magumu adui anaweza akamtengenezea mtu ili asianze jambo. Na hapa ndipo adui alipofanikiwa. Kuna mazingira magumu anawatengenezea watu, ugumu fulani, mlolongo fulani. Unafuatilia leseni ni mwaka, yaani unafuatilia yaani mlolongo. Ukienda kwa secretary anakuangalia tu, anakuambia umerudi tena mwezi ujao kabla hujaongea chochote. Yaani mlolongo mwingi, lengo tu usipande. Upepo unaweza ukatengenezwa. Hello. Okay, kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 11. Elia amefanya vita na miungu Baali, ameishinda. Ameenda amekaa mahali anajiombea afe. Akiwa amekaa pale, Mungu akaja akazungumza naye. Okay, lakini kuna issue nataka uone hapo. Kuna kitu kilitokea, kuna upepo ulitokea. Biblia inasema ya kwamba akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita. Ni malaika anamwambia Elia. Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Alafu Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana hakuwamo katika upepo. Kuna mazingira magumu yanaweza yakatokea yanayokuzuia usifanye biashara, usianze jambo fulani. Yaani yale mazingira yote magumu, Bwana anakuwa hahusiki kabisa, anakuwa hayumo kwenye huo upepo. Na haya mazingira yanaweza yakatokea popote. Kuna watu wanakutana na mazingira magumu, upepo mgumu unatokea kwenye ndoa. Issue ni biashara, ili asifanye biashara. Kuna upepo unavuma kwenye ndoa yake hapa, unavuma, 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 alafu anajitia moyo, anasema majaribu ni mtaji, ni Bwana tu labda ametaka nisifanye hiyo kitu. Kuna upepo mwingine Bwana anakuwa hayumo. Halo. Okay, watoto wa Ayubu walikuwa wanapati. Ndugu yao, kaka yao mkubwa amewalika, wanapati, wanasherekea. Wanaendelea na sherehe huku, wanakula ubwabwa, wanakula pilau, wanakula biriani, wako vizuri, wanapati, wako vizuri. Hivyo wanasherekea. Wakati huo wako kwenye pati wanasherekea, baba yao yuko kwenye kikao, baba yao na yeye ana issue zake nyingine, lakini Mungu na shetani wako kwenye kikao wanaongea. Umemwona mtumishi wangu wa Ayubu ni mcha Mungu sana, amejiepusha na uovu. Shetani akamwambia, wewe, kwani Ayubu anakucha bure? Ni kwa sababu umemzunguka, umemlinda. Hebu sasa, hebu ruhusu vitu vyake viharibike uone kama atakucha wewe. Ah, okay, sawa. Hayo yote mbona shetani yako chini ya mkono wako, unayaweza hayo, nimekuruhusu, nenda ukafanye chochote kwa Ayubu, fanya chochote ila usiguse uhai wake. Shetani akaondoka, akaenda akatengeneza upepo. Ule upepo ulivuma pande zote, ni upepo wa ajabu sana. Biblia inasema mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Upepo ulipotokea ukapiga pande zote, nyumba ikaanguka, ikawaua watoto wote wa Ayubu. Huku duniani tunasema hali ya hewa, Upepo hali ya hewa sana jamani, upepo huu hali ya hewa hii, si mamlaka ya hali ya hewa hawakuona huu kwenye utabiri wao. Hawakuona jambo hili. Wanapenda sana utabiri wa hali ya hewa, mvua chache na joto kidogo. Napenda sana katika maeneo machache. Mvua chache na kiwango cha jua kichache katika maeneo. Kwa hiyo usipopata ni maeneo yalikuwa machache. Napendaga sana ule utabiri wa hali ya hewa. Okay, lakini nataka uone jambo hili hapa. Huu upepo ulitengenezwa na shetani, si ndio eh? Ndio ukaenda ukawaua wale watoto wote wa Ayubu. Lakini huku mtaani tunasema ni upepo, tunasema huku mtaani ni corona, tunasema huku mtaani ni ajali, tunasema huku mtaani tu wezi walikuja wakaiba. Ndio tunavyosema hivyo. Kuna wakati tena shetani alienda akaandaa waseba, wakaenda wakawapiga wachungaji, wakachukua mifugo yao yote. Huku mtaani tunasema majambazi, wezi, watu wenye roho mbaya, wala rushwa. Tunasema ni kiongozi fulani wanabana hivyo. Huku mtaani tunasema hivyo, lakini kwa kweli ni shetani ndiye ametengeneza ule upepo. Kuna ka upepo kanapita hata kwenye ndoa kakuzuia usifanye jambo fulani. Na ukitaka kujua waulize wale kina mama ambao wana akili ya biashara. Mungu amewajalia wana akili ya biashara. Nyumbani wako kuna kaupepo fulani kanapitaga. Fanya tu kama sijasema. Halo? Fanya tu kama sijasema. Fanya tu kama sijasema. Baada hapo kuna watu wana migogoro ya nafsi na mimi sitaki kufika huko sana. Nisije nikapotea. Okay, nataka uone kitu hiki. Upepo unaweza ukatengenezwa. Kuna ugumu fulani, mazingira ya nje yanakuwa magumu fulani yanayokuzuia wewe usifanye jambo fulani. Upepo unaweza ukatengenezwa kabisa. Yaani ukaona mbona ni kama haitawezekana kupata jambo hili, nimekuwa ni ngumu. Hiki ukiangalia soko ni changamoto, ukiangalia utunzaji ni shida, ukiangalia watu wema wazuri wa kuwapata ili wasimamie miradi yako ni changamoto. Ukimweka anakaa leo anakuibia, anapita na wewe. Ukimweka hivi, yani kuna ugumu fulani hivi. Unawaza nifungue tawi jingine, nifungue famasi nyingine, nifungue shule nyingine. Kama tu hapa na mimi nipo kwenye tawi hili hapa makao makuu, na mimi nipo na bado watu wanakuja wananipiga na wanapotea. Nikifungua kule tena na kule itawezekana? Ni upepo unaweza ukatengenezwa kabisa. Inua mkono wako tu juu kwa Bwana, sema Bwana Yesu, ongeza sauti, Bwana Yesu, ninatangaza kwenye maisha yangu kila upepo uliotengenezwa na adui ili kunizuia nisipande, ninauondoa kwa jina la Yesu. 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 Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Sasa nisikilize. Wakati mwingine upepo unaweza ukawepo. Kuna mazingira fulani magumu ya biashara yanaweza yakawepo. Mazingira fulani magumu ya kuanzisha familia yanaweza yakawepo. Lakini yale mazingira magumu yakalenga tu kukuathiri wewe peke yako. Wengine pamoja na upepo kuwepo, bado mambo yao yakawa yanaenda sawa sawa. Kuna upepo unaweza ukavuma kazini, unakulenga wewe tu. Wengine upepo na wao unawahusu, lakini wala wao hautikisi mambo yao, wao wanaenda vizuri, ila unakulenga wewe tu. Kitabu cha Marko sura ya 4 35 37 inasema, hata siku zile palipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Huyu aliyemchukua ni Yesu. Walimchukua vile vile alivyo katika chombo. Na hapa ni muhimu sana. Ukitaka kuvuka kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo ya pili, lazima umchukue Yesu vile vile alivyo. Kuna watu tunatembea na Yesu lakini sio vile vile alivyo. Tunatembeaga na Yesu tu wa kuombwa, Baba naomba, Baba naomba, ila Yesu yule ambaye anapokeaga sadaka hatumtaki. Hapo ng'ambo utoboi.
Ng'ambo utoboi. Wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Unataka uvuke ng'ambo, utoke mahali ulipo uende ng'ambo nyingine. Kama unataka uende na Yesu, hakikisha ni vile vile alivyo. Chukue vile vile alivyo. Sasa kuna watu wana Yesu tu wa kunena kwa lugha, riaka, zona, kaya, be, be, hivyo. Ila Yesu wa kuabudiwa, anayekemea dhambi, hawamtaki. Okay. Na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Yesu wamemchukua kwenye chombo, boti, kwenye merikebu, kwenye meli. Lakini kulikuwa kuna meli zingine, kulikuwa kuna boti nyingine. Kwa hapa tuna boti moja ambayo ndani yake kuna nani? Kuna Yesu. Na tuna boti nyingine nyingi ambazo ndani yake hakuna nani? Hakuna Yesu. Na vyombo vingine, boti na boti na boti zingine zilikuwa pamoja naye. Kwa tuna boti ya kwanza yuko Yesu, na boti nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Lakini hizo boti nyingine hazina Yesu. Boti moja tu ndio ambayo ilikuwa ina Yesu. Ikawaje? Kukatokea dhoruba kuu ya upepo. Dhoruba kuu ya upepo yakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mbona verse yangu hujaniwekea? Haya, nitafute. Verse hapa imemiss, verse ya ngoja nitafute. Verse ya 37, 37. Sasa kiwango changu cha tehama kiko chini kidogo, kwa hiyo mnivumilie. Hello. Okay, 38, okay. Sikuweka 38. Okay, lakini verse ya 38 akasema hivi. Biblia inasema kwamba upepo mkubwa ukatokea na dhoruba ukakipiga kile chombo. Ule mstari wa 38 akasema ukakipiga kile chombo. Upepo ulipotokea ulikipiga kile chombo. Lakini kumbuka kulikuwa kuna chombo ambacho Yesu yumo na vyombo vingine vilikuwa pamoja. Lakini upepo ulipokuja ulikipiga kile chombo. Maana yake vyombo vingine pamoja na upepo kuwepo vilikuwa vinaendelea na safari. Kwa nini hiki? Kuna Yesu. Na ndio maana ukiwa una Yesu, kuna upepo unakuja, ni kwa ajili yako tu. Wale wengine wanaoabudu miungu mingine, wanaoabudu Mungu asiyejulikana, hao wao wataendelea. Ndio maana utaelewa sasa kwa nini Habakuki alimlilia Mungu akamwambia Mungu, mbona sielewi haya maisha? Mbona wasio haki, wachawi, waganga, hawa watu mbona ndio wanaoendelea? Yaani kama ni majumba wao ndio wanayo. Mungu kulikoni? Vipi Mungu kulikoni? Sielewi. Akalalamika sana. Mungu akamwambia Habakuki, mwenye imani wangu ataishi kwa imani. Kwa sababu gani? Kuna saa upepo unakuja unakutaka wewe tu ambaye una Yesu, wengine wara. Lakini ni maombi yangu kwa Bwana, huo upepo hautakuzuia kupanda katika jina la Yesu. Nimesema hautakuzuia kupanda katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Alafu nisikie makofi mengi mengi kwa Bwana. Ongeza makofi mengi mengi kwa Bwana. Sasa nataka niseme jambo moja hapa, alafu baadaye tuingie kuomba. Na tuna wenzetu wanamshukuru Mungu leo. Nataka niseme jambo moja hapa. Jambo muhimu sana hili kuhusu upepo na kupanda. Jambo la kwanza, iamini mbegu yako. Iamini mbegu yako. Iamini. Hakuna mkulima anayeenda kupanda mbegu akapanda mbegu asiyoiamini. Asiyoiamini huwa anaitupa. Halo. Na kwa bahati mbaya hata hiyo asiyoiamini na yenyewe pia inaotaga. Katupe maharage jalalani, utakuta yameota. Uliona hayafai ukaamua ukayatupe jalalani, yanaota. Kwa sababu gani? Uone ni jambo la ajabu sana. Hata mbegu ambayo huiamini inaweza ikaota. Sasa kwenye maisha yako, amini wazo ulilonalo. Amini. Amini.
Upepo uje, mvua inyeshe, kitoke, amini mbegu yako kwamba hii mbegu itaota. Mazingira magumu yawepo, changamoto ziwepo, amini mbegu yako. Upepo uvume, wewe amini tu, mimi naweza nikatembea juu ya maji. Upepo uje, wewe amini mbegu yako. Amini mawazo ulionayo kwamba ni ya mbinguni. Amini idea ulionayo kwamba ni ya, iamini mbegu itaota. Kama kuna watu wana imani ni wakulima, itaotaje otaje hajui, ila anaipanda tu. Kitabu cha Wakorinto kimeeleza kwamba kama mkulima aitupapo mbegu katika udongo itupu, lakini Bwana huipa mwili. Ukipanda mbegu ya hindi haina ule mwili wa mmea unaitwa muhindi, hainaga lile umbo, hainaga, waga iko uchi, iko utupu, lakini Bwana ile mbegu huipa ule mwili wa muhindi. Kwenye maisha haya amini mbegu yako. Hata kama una wazo kubwa liamini. Liamini. Mimi na kawazo kangu nakaamini kweli kweli. Nilianzisha taasisi ya nilianzisha foundation. Kwenye mbegu yangu ya kwanza ninaamini ya kwamba mwaka fulani nitahakikisha ninapeleka msaada kwenye ikulu ya Marekani, nitawapelekea furniture kutokea Iringa. Ninaamini kabisa hivyo. Itakuwaje kuwaje mimi sijui, ila furniture tutawapeleka. Wewe nikuombe, iamini mbegu. Iamini, wewe iamini tu. Iamini mbegu. Hata kama vita, hata kama leo haieleweki. Kuna watu walianzisha mambo ambayo hayaeleweki, lakini walipoyaamini leo hii yanaeleweka. Kuna watu walianza mambo hapa Tanzania yalikuwa hayana soko na hayapendeki, lakini leo yana soko na yanapendeka. Wewe tu iamini mbegu. Hata kama soko leo halipo, kuna siku soko litakuwepo. Haleluya. Wewe iamini, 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 iamini mbegu. Yaani wewe iamini tu, iamini, itaota, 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 itaota. Kama mbegu ambayo mkulima hajaiamini ameitupa huko, waga inaota, ya kwako na uiamini itaota siku moja katika jina la Yesu. Jambo la pili, amini uwezo wa Mungu. Uamini uwezo wa Mungu kwamba Mungu anaweza kaipa mwili mbegu yako. Amini uwezo wa Mungu. Amini uwezo wa Mungu. Na si kila mbegu, kwa sababu mbegu ukiiamini inapewa uwezo. Nasikia, si kila mbegu inaweza ikapeperushwa na upepo. Mbegu ya parachichi upepo hauifanyi chochote. Kuna mbegu ni heavy, hata upepo ukija, kwa sababu ukiiamini mbegu naipa uwezo kiwango ambacho hata upepo ukija haipeperuki. Mbegu labda za mchicha mchicha ndio zinaweza zikapeperuka. Halo, halo, amini uwezo wa Mungu. Amini uwezo wa Mungu. Kwa sababu iko hivi, nishawahi kuongea hapa mara siku moja. Iko hivi, Mungu anapotoa mbegu, kabla hajatoa wazo, mbegu huwa anatoa kwanza uwezo. Na ndio maana maandiko anasema akawabarikia. Lile neno akawabarikia ni uwezo wa Mungu aliwapa. Alafu baadaye ndio akatoa mbegu, akawaambia, akawapa wazo, zaeni mkaongezeke. Kabla hajawaambia wakazae, aliwabarikia kwanza. Kabla hajawapa mbegu, aliwapa uwezo kwanza. Ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake, akawapa fungu kumi, akawapa fungu kumi, akawaambia fanyeni biashara hata nitakaporudi. Kisha akasafiri. Kabla hajawapa wazo, hajawapa mbegu, hajawapa wazo, hajawapa neno, hajawaambia wakafanye biashara, aliwapa kwanza fungu kumi. Ndivyo ufalme wa Mungu umefanana. Kabla ya wazo unapewa kwanza uwezo wa Mungu. Unachotakiwa wewe, iamini mbegu yako, amini na uwezo wa Mungu. Halo.
Halo. Akawaita wale thenashara, akawapa mamlaka na uwezo wa kutoa pepo na kuponya magonjwa ya kila aina. Kisha akawaambia wamtangulie katika vijiji vinavyomkabili, waende huko wakihubiri wakisema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, wakiponya magonjwa ya kila aina na kutoa pepo. Kabla hajawaambia wakatoe pepo, hajawaletea hilo wazo, hajawapa hiyo mbegu. Kabla hajaleta wazo, aliwaita kwanza, akawapa mamlaka na uwezo. Kwa hiyo upepo usikutishe. Na ukifanya hivi, upepo hautaua imani yako. Halo. Upepo hautaua imani. Yaani imani, imani, imani. Imani haifi. Yaani mbegu ukiiamini haifi. Na ikifa ndio imeishi. Si unajua Mbegu isipokufa ndio haijafa. Ikifa ndio imeishi. Ikiishi ndio imekufa. Okay, tusimame. Tusimame. Tusimame hapa. Sasa hii agenda tusipoimaliza utaiomba hata ukiwa nyumbani. Inua tu mkono wako juu kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Geza sauti yako, Bwana Yesu. Bwana genezwa na adui kwenye maisha yangu ili kunizuia nisipande, ili kunizuia nisianze vitu. Bwana, Yesu, huu pepo ninauzuia kwa damu ya Yesu, ninaukemea kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo Yesu alisimama na kukemea upepo ukatulia, na mimi Bwana, kwa upako wako na nguvu zako, kila upepo unaoinuka kunizuia nisipande, ninaunyamazisha kwa damu ya Yesu. Ewe upepo, nyamaza kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Mimi nitapanda, mimi nitaanzisha, na Bwana ataipa mbegu yangu mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninatangaza tangu leo mbegu ambayo umenipa nitaiamini, nimeiamini. Kila wazo kutoka mbinguni nimeliamini, nimeliamini, na uwezo wa Bwana nimeuamini, maana nayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. Maana imeandikwa, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta. Maana imeandikwa, bali wao wamjuao Bwana watakuwa hodari, watatenda mambo makuu. Nami Bwana, kwa uwezo wako, kwa uwezo wako, kwa uwezo wako, mbegu yangu itakuwa halisi, itamea na kutoa majani, baadaye masuke, na hatimaye ngano pevu, kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana na uandae sadaka yako. Nikuombe uendelee na ajenda hii ukiwa nyumbani, ili kesho tuweze sasa kuingia kwenye zile mbegu ambazo zimepandwa. Haleluya. Kwa hiyo kama tayari umeshakwisha kupanda mbegu na hazijazaa, zifanye vizuri, umesha invest mahali hakuna chochote unachopata, basi kesho na kesho kutwa tutaingia kwenye huo mlengo wa pili. Wakati tunajiandaa kumtolea Mungu sadaka.